Hello, habari rafiki, ndugu, popote pale ulipo. Asante kwa kupoteza muda wako kidogo kwa ajili ya kusikiliza hiki ambacho tumepanga kusikiliza na wewe. Mimi naitwa Elibariki Mkumbo kutoka kwenye jukwaa la Kanyaga Twende. Ni mwanzilishi wa jukwaa la Kanyaga Twende. Jukwaa la Kanyaga Twende ni jukwaa ambalo lina lengo la kutusaidia kushirikishana, kusaidiana, kubadilishana uzoefu wa namna gani ambavyo tunaweza kupeana mawazo mapya, changamoto mpya, mitazamo mipya, ili mwisho wa siku kila mtu apate nguvu ya kukanyaga na kusogea mbele katika safari ya mapambano ya maisha. Lakini mwisho wa siku ni furaha yetu kama utaweza kufanikiwa kwa chochote kile ambacho tunaweza kuwa tumekifanya katika kusaidiana na wewe, katika kushirikishana na wewe. Na kuanzia sasa tutakuwa na mfululizo wa vipindi, videos chache, wakati mwingine majarida mafupi, lakini yenye lengo la kutusaidia sisi kuvuka hatua moja kwenda hatua moja mbele. Kila siku tunahitaji jambo jipya, kila siku tunahitaji kutiwa moyo, tunahitaji kushauriwa, tunahitaji kupewa hamasa. Na hili ndilo lengo kubwa la Kanyaga Twende. Leo nimeona tuongee jambo moja la muhimu sana. Nimepata comments nyingi na mawazo tofauti kutoka kwa watu wakitamani pengine ingekuwa vizuri kama tungeweza kuongelea jambo hili. Wote tunapiga jitihada mbalimbali kwa lengo la kutaka tufanikiwe. Lakini ukweli mmoja ambao ni ushahidi wa historia na mazingira na watu tofauti ni kwamba ili tufanikiwe tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna watu ni wafanya biashara, madaktari, walimu na wa kila aina, wachoraji, wasanii, waimbaji. Lakini ushahidi unaonyesha wanaofanikiwa na kufurahia yale mafanikio ni wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinaendana na vipaji vyao. Nini ambacho umeletwa kufanya duniani? Ukiweza kulitambua hilo, ndipo ambapo unaweza kuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kufanikiwa na kufurahia yale mafanikio. Nasema kufurahia mafanikio kwa sababu wapo watu wengi ambao wanafanya kazi ambazo huzifurahii. Bahati mbaya, mifumo yetu ya maisha haituongozi sana katika kuyapekua na kuyatafuta yale ambayo yako ndani yetu tuliyotengenezwa kuyafanya. Na wakati mwingine mtu unazaliwa ukifanya kazi kama daktari kwa sababu baba alikuwa daktari, unafanya kazi kama mwalimu kwa sababu mama alikuwa mwalimu, unafanya kazi kama kiongozi mwanasiasa kwa sababu baba alikuwa mwanasiasa. Lakini mwisho wa siku hicho ndicho ambacho umeitiwa kufanya? Hapana. Hicho ndicho kipaji chako? Hiko ndiko talenti yako ilipo? Inawezekana sio. Kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya ni kupembua, kujichambua na kuona, kutafuta kilichomo ndani yetu. Kujua nini ambacho wewe ndicho ulichoitiwa kufanya. Kipaji chako kiko wapi? Na ukiweza kufanya kitu ambacho kinaendana na kipaji chako, maana yake ni kwamba utaweza kufanya kitu ambacho kitakuwa unique, kitakuwa kizuri, na hakuna mtu atakayeweza kuiga kwa sababu kipaji hakifanani. Na hapo ndipo utakapoweza kuenjoy, utakapotengeneza impact kubwa ya yale unayoyafanya, lakini pia pesa kubwa kama mafanikio pia ni pesa ni kipimo cha mafanikio. Watu wengi tunachelewa kugundua hili. Tunakuja kugundua hili wakati muda umekwenda. Tunajikuta tumeshaanza kufanya jambo nyingine, tumepoteza muda mrefu. Lakini si mbaya, bado safari ya kujipekua haina ukomo. Changamoto ni kujua nini kiko ndani yako ambacho nikikifanya hiki moyo wangu unaridhika. Inawezekana saizi mwanasheria lakini moyo wako hauko katika mwanasheria. Inawezekana saizi ni mtafiti lakini moyo wako hauko katika utafiti. Inawezekana kuna kitu ambacho ukifanya unajisikia kuridhika. Hapo ndipo tunapopatafuta. Changamoto kubwa kama ambavyo nimesema ni kwamba wengi tunachelewa na wengi tunajikuta tunagundua tunayoyafanya si tunayotaka kuyafanya wakati muda umepita. Lakini bado kuchelewa si kushindwa. Tunatakiwa kutengeneza mikakati sasa baada ya kugundua nini ambacho natakiwa kukifanya kutoka hapa nilipo kwenda kwenye wakati mwingine ili niweze kuyaonja mafanikio. Na hii ni changamoto kubwa sana. Watu wengi wamekuwa hawaridhiki, wamekuwa wamefanya kazi lakini hawana amani mioyoni mwao kwa sababu si eneo ambalo wameitiwa. Kazi kubwa na ngumu ni kujipekua, kuwa honest, kujua ni nini ambacho unatakiwa kukifanya.
Na nini ambacho unakifanya na utumie namna gani ya kwenda kwenye kile ambacho unataka kukifanya ili uweze kuyapata mafanikio. Wakati mwingine inaweza kuchukua miaka 20 kugundua hili. Wakati mwingine inaweza kuchukua miaka 15, 30 kugundua hili. Lakini mara utakapogundua ndipo utakapogundua furaha na satisfaction kwenye moyo wako wa namna gani ya kuweza, ya namna gani ambavyo unaweza ukachomoka katika jela. Najua ni changamoto ambayo inatukabili watu wengi. Najua wakati mwingine yanakuja maswali kwamba je, nitatokaje hapa nitakapotoka? Nitavukaje? Hivi mimi kweli nimeumbwa kufanya kitu gani? Wakati mwingine inaweza kuwa hata ngumu. Unaweza kujikuta unafanya vitu vingi sana. Na tatizo kubwa linawakuta wale watu waliopewa vipaji vingi. Unajua unaweza kuwa na vipaji vingi, alafu ukajikuta unataka kufanya kila kitu na matokeo yake usifanye yote kwa ufanisi. Namna ya kujipekua ni namna ngumu inayohitaji utulivu, ufundi na ushauriano. Nimeamua kuleta hoja hii mbele ili tuanze kutafakari na kila mtu aanze kujipekua. Je, kuna kitu ambacho moyo wangu unajisikia kukifanya zaidi? Na ninakigunduaje kama ndio kweli hiki? Na ninafikiaje yale malengo ambayo nataka kuyafikia? Kama unadhani video hii ni ya muhimu, message hii ni ya muhimu kwako, basi kuna mtu mwingine pia anapenda kusikiza hiki tulichokisema. Na kama ungependa labda wakati mwingine tutoe lecture fupi ya namna gani tunaweza kujipekua na kugundua ni vitu gani tunapaswa kuvifanya, ni vitu gani viko ndani yetu ambavyo vimejificha na tukiweza kuvifukua tunaweza basi chini weka maoni yako. Na kama ungependa mfululizo wa video zingine zitakapofuata uweze kuipata kwa wakati na kuijua, tafadhali subscribe. Lakini pia tungependa kujua wewe uzoefu wako kwenye changamoto hii ukoje. Una uzoefu gani? Umewahi kuwa kwenye situation kama hii? Ulifanya nini? Uliwezaje kugundua hizi changamoto zako? Uliwezaje kugundua kipaji hiki na ulitumia namna gani kuhama na kuingia kwenye? Na je, kuna matokeo yote tofauti? Na ungependa kutushirikisha? Tungependa kusikia maoni yako. Asante sana rafiki, kanyaga twende. Nashukuru.